Udereva wa mjini umekuwa na tabu sana siku hizi. Tatizo ni moja. Je, ushawahi kujiuliza ni wapi utajifunza gari kwa ufasaha wa hali ya juu kabisa? Usiwaze sana. Ni Essence Driving School ndiyo jibu pekee. Tuna walimu wa kutosha, mahiri kabisa, watakao kufundisha darasani na hata barabarani. Pia tutakupa ushauri juu ya matumizi ya gari aina zote. Darasa liko wazi kuanzia Jumatatu hadi Jumapili, na pia tuna muda maalum kwa ajili ya wafanyakazi. Bei zetu ni nafuu na rafiki kwa ajili ya watu wote. Ada zetu ni kuanzia shilingi 150,000 hadi 230,000, lakini vile vile una uwezo wa kulipa kwa awamu. Tunapatikana Dar es Salaam, Goba Mnadani, NIT Mabibo na Tegeta kwa Ndevu. Goba Mnadani tupigie simu namba 0786413244. Mabibo NIT tupigie 0743156408 na Tegeta kwa Ndevu tupigie 0676060228. Instagram na Facebook tunapatikana kama Essence Driving School. Wote mnakaribishwa.
Wa pili ni Gerhard Mertens. Huyu ni Mjerumani mtaalamu wa kuruka angani kutokea kwenye ndege za kivita. Huyu jamaa ndiye alikuwa kiongozi wa Operation Gran Sasso, shambulio lililomtorosha Benito Mussolini kutoka gerezani mwaka 1943. Watatu ni Sergio Arredondo. Huyu jamaa katika maisha yake yote aliua watu 75 kwa mkono wake. Alikuwa kamanda msaidizi wa kikosi cha msafara wa kifo, yani Caravan of Death. Muuaji wa nne hakuwahi kufahamika, lakini inasemekana alikuwa ni Mpalestina. Hawa wauaji wote kwa pamoja walipanga mashambulizi manne ya kumuua Carlos kutekeleza amri ya Shah Reza. Katika misheni zao hawakuwahi hata siku moja kumuona Carlos. Japo taarifa za Carlos zote walikuwa nazo. Mwishowe waliamua kunyosha mikono juu. Wakarudisha mrejesho kwa Shah Reza kuwa kumuua Carlos ni sawa na kupaka rangi upepo. Viongozi wa juu wa Stasi, kitengo cha siri cha polisi cha Ujerumani Mashariki, walizikubali harakati za Carlos kwa muda mrefu. Baada ya kupata taarifa kuwa hayupo salama Novemba mwaka 1976, walijitolea kumpa Carlos hifadhi ya nyumba ya kifahari, ofisi kwa ajili ya kuanzisha kikundi chake kipya, magari pamoja na makomando wa kumpa ulinzi. Jambo la kushangaza zaidi ni kuwa Carlos aliruhusiwa kutembea na bastola hadi mtaani. Mwaka 1977 Carlos alianza kuunda kundi lake la kigaidi liitwalo Arab Armed Struggle. Machi mwaka 1978 kiongozi wa PFLP aliuawa kwa sumu aina ya arsenic na shirika la ujasusi la Mossad. Carlos aliwashawishi wanamgambo wa PFLP wajiunge na kundi lake, jambo ambalo halikuwa na utata. Mwaka 1979 Carlos alifunga ndoa na binti mzuri kabisa wa Ujerumani Magdalene Kopp, ambaye pia alikuwa gaidi wa level ya juu sana. Mpaka sasa hakuna taarifa sahihi za kwa nini Ujerumani ilimpa hifadhi na usaidizi wa kigaidi. Japo nadharia zinasema alipewa kama mwanaharakati wa harakati za ukombozi wa Palestina. Na nyingine zinasema alitumiwa kwa ajili ya hujuma za Ujerumani kwa mataifa mengine kama Ufaransa. Bado Carlos hakuridhika kabisa na vyote alivyofanya. Alihisi hajamaliza kazi iliyomleta duniani. Mwaka 1981 kupitia kikundi chake alirudisha mashambulizi kwa maadui zake wa Ulaya. Kwanza alianza kuteka makao makuu ya Radio Free Europe iliyopo Munichi. Hakusababisha vifo, lakini aliamsha ulimwengu na kutoa ujumbe kuwa amerudi ulingoni. Carlos alipata taarifa kuwa adui yake mkubwa Ufaransa anasuka vinu vya nyuklia. Januari mwaka 1982 alipanga shambulio la kulipua vinu vyote vya nyuklia vya Ufaransa. Katika uvamizi huo mipango haikwenda kama ilivyokusudiwa kutokana na ulinzi mzito uliokuwa maeneo hayo. Hivyo kusababisha mke wa Carlos, Magdalene, kukamatwa akiwa na gari limejaa mabomu. Carlos alituma barua ya kutaka Ufaransa wamwache huru mkewe.
Lakini Ufaransa hawakuwa tayari kutekeleza maombi hayo. Hivyo wakaendelea kumshikilia. Walijifanya wamesahau mtu gani wanashindana naye. Carlos akiwa kwake Beirut sasa alipata hasira kudharauliwa na Ufaransa. Akaanzia hapo hapo Beirut. Tarehe 15 Machi mwaka huo akavamia kituo cha utamaduni cha Ufaransa kilichopo Beirut. Akalipua jengo zima ambalo mpaka kesho Wafaransa wameshindwa kulinyanyua. Wiki mbili baadaye Carlos akapaa kuelekea Paris Ufaransa akitumia passport ya Uingereza. Siku hiyo rais mstaafu wa Ufaransa Jacques alikuwa akisafiri kutoka Paris kuelekea Toulouse. Na Carlos alipata taarifa kuwa rais atatumia usafiri wa treni. Shabaha ya kwanza ya Carlos akiwa Paris ni kuteka treni hiyo. Kisha akalipua kwa bomu. Shambulio lililosababisha vifo vya maafisa watano wa serikali na majeruhi zaidi ya 77. Bahati nzuri rais mstaafu alihairisha safari yake baada ya kunusa taarifa za kijasusi. Siku hiyo hiyo Carlos na timu yake walilipua gari la gazeti la Al Watan Al Arabi na kusababisha kifo cha mtu mmoja na majeruhi 63. Disemba 31 mwaka 1983. Carlos aliukaribisha mwaka 1984 kwa furaha kubwa. Alitekeleza shambulio jingine hatari nchini Ufaransa. Aliteka na kulipua station ya treni na magari ya Marseille Saint Charles. Watu wawili walifariki na 33 kujeruhiwa. Siku hiyo hiyo treni itokayo Marseille kuelekea Paris nayo ilitekwa na kulipuliwa. Shambulio lililosababisha vifo vya watu watatu na 12 kujeruhiwa. Siku hii isingeisha bila kulipua Maison de France iliyopo Berlin, Ujerumani, na kusababisha kifo cha mtu mmoja na majeruhi 22. Kesho yake siku ya sherehe ya mwaka mpya Carlos alituma ujumbe kwa vituo vitatu vya habari watangaze kuwa mashambulio yote hayo matatu yeye ndiye anahusika kama ishara kulipa kisasi. Wafaransa bado walishikilia msimamo wake wa kutomwachilia mkewe, ambaye alihukumiwa kifungo cha miaka 4 jela. Carlos naye hakuvumilia, akashusha tena shambulio jingine ambalo alilipua duka la bidhaa yani shopping mall Paris. Carlos aliendelea kuwatesa Ufaransa hadi ilifika kipindi pesa maalum ikatengwa kwenye bajeti ya Ufaransa kwa ajili ya kuongeza vifaa na ufanisi ili kumkamata Carlos. Vyote hivi havikusaidia. Mpaka kufika hatua hii, Carlos alikuwa adui namba 1 wa dunia. Na Mei 4 mwaka 1985 mke wa Carlos Magdalene aliachiwa huru baada ya kuonesha nidhamu ya kuridhisha. Kisha akaungana na Carlos nchini Hungary. Kipindi hiki hakikuwa kizuri kwa Carlos, kwani alikuwa amefilisika sana kutokana na kufariki kwa rais wa Iraki Bwana Ahmed Hassan Ali Bakri, ambaye alikuwa ni jamaa yake wa karibu. Pia hali ya uchumi wa Libya ulikuwa umedorora sana, hivyo Gaddafi hakuweza kumfadhili tena. Hali ya usalama wake haikuwa nzuri pia. Hivyo aliamua kukimbilia zake nchini Syria. Na mwaka 1986 mwezi Agosti 17, mkewe akajifungua mwanaye wa kwanza. Wakiwa Syria, waziri wa ulinzi alimuomba sana Carlos atulie, aache matukio ya ugaidi na ikiwezekana astaafu kabisa. La sivyo Syria isingekuwa tayari kuendelea kumlinda. Hiki kilikuwa kipindi kigumu zaidi kwa Carlos. Miaka 5 bila kufanya shambulio, kama wasemavyo Waswahili, jasiri haachi asili. Na mwaka 1990 serikali ya Iraki chini ya Saddam Hussein ilimfuata Carlos huko Syria wafanyikazi. Mpango mzima ulikuwa ni Iraki kuishambulia Kuwait. Carlos asingeweza kukataa dili hilo. Akalamba zake dola milioni 2 ya Saddam Hussein kama malipo ya awali ya makubaliano ya dola milioni 5. Mipango ya Saddam Hussein ilivuja kwenye mashirika ya usalama na ujasusi ya Ulaya, ikiwemo DGSE ya Ufaransa. Hali hii ilitishia usalama wa Carlos hadi kumlazimu akimbilie Sudan.
ambapo aliishi kwenye handaki huko Khartoum. Akiwa nchini Sudan, taasisi za kijasusi za Ufaransa DGSE na Marekani CIA zilitangaza dau kubwa sana kwa utawala wa Sudan kama ungefanikiwa kukamatwa kwa Carlos. Sudan hawakuwa na ujanja wa kukataa. Mwaka 1994 Carlos alifanyiwa upasuaji mdogo kwa ajili ya ugonjwa wa tezi dume katika hospitali ya taifa ya Sudan. Siku mbili baada ya upasuaji, maafisa wa usalama wa Sudan wakamtaarifu Carlos kwamba inabidi ahamishwe kwenda makazi mapya wakihofia shambulio la kifo lililopangwa kumuua. Pia waliahidi kumpa ulinzi binafsi. Carlos hakukataa ofa hii. Usiku huo mlinzi mmoja ambaye alikuwa afisa wa usalama alimvizia na kumchoma sindano ya usingizi na kisha kukata mawasiliano ya mwili kwa masaa 24. Usiku huo serikali ya Sudan ikawasiliana na waziri wa ulinzi wa Ufaransa kwamba Carlos yupo chini ya mikono yao. Alisafirishwa usiku huo huo kuelekea nchini Ufaransa. Kesho yake Carlos alipata ufahamu akiwa amezungukwa na maafisa wa usalama wa Ufaransa Paris, mikono na miguu yote imezungushwa pingu. Na Disemba mwaka 1997, Carlos alipatikana na hatia na kushtakiwa kifungo cha maisha jela bila msamaha. Mwaka 2001 Carlos aliamua kumrudia Mwenyezi Mungu na kuwa Muislamu. Mwaka huo huo akamuoa mwanasheria wake Isabel ambaye ni wakili nguli sana. Akiongea kutoka chumba chake cha magereza, Carlos alimtaja Bin Laden kuwa mrithi wake katika vita dhidi ya ubeberu. Kanali Muammar Gaddafi aliwahi kusikika akisema, Marekani ni nchi yenye nguvu sana, si kama Libya ama Iraq. Lakini ukiamua kuwaonesha kuwa unachukizwa na matendo yao, mtoe Carlos jela, mwekee bastola mezani, mpe pesa na sigara kubwa. Kisha washa TV ufuatilie breaking news. Huyu ndiye mbweha Carlos Ilichi Sanchez Ramirez, mtaalamu wa mapinduzi aliyetikisa dunia kwa miongo mitatu. Na huo ndio mwisho wa simulizi hii. Mwandaaji ni Yeriko Nyerere kupitia kitabu chake cha ujasusi wa kidola na kiuchumi. Mimi naitwa Ananias Edgar.